Baada tu ya artist wa Gengetone Shalkido kuweza kupass on, watu wengi tu zaidi wanaendelea tu kuweza kutoa pole zao pale katika mitandao za kijamii ama katika social media. Kumbuke tu Shalkido ambaye pia aliweza kupass on akiwa tu katika pikipiki ama aliweza tu kuweza kupata accident ya pikipiki ambayo pia tu iliweza kuclaim life ya kwake na akaweza tu kuweza kufariki. Msanii Bahati ameweza tu kuweza kupost screenshot fupi pale katika social media na kuweza tu kuweza kuonesha Wakenya wakati ambapo pia Shalkido alikuwa tu anajaribu kuweza kumuomba Colabo kabla tu hajaweza kufariki. Jinsi tu ambavyo pia Shalkido aliweza kumwandikia Bahati, aliweza kumwandikia Bahati, "Vipi bro, hope you are doing well, just I said to reach to you, I really humbled kuomba Colabo kwa D ama Bosi Bahati." Ni message ambayo pia tu waliweza kumtumia management ya Bahati, ambao pia Bahati ameweza kuipost tu pale katika social media baada tu ya Shalkido kuweza kufariki, lakini tu inaonekana hiyo message haikuwa responded kabisa, kitu ambacho pia watu wengi tu zaidi wameendelea kuzua reactions za kwao pale katika social media, wakimwambia tu amengoja tu ameweza kuenda na ndio anajaribu tu kuweza kutafuta clout ama anajaribu tu kuweza kurespond hiyo issue nzima, wakati ambao pia alikuwa anamuomba collab tu aliweza kuassume kwa sababu ni screenshot ambao pia tu msanii Bahati mwenyewe ameweza kushare pale katika mtandao wake wa Instagram, wakati ambao pia tu alikuwa tu anaandika RIP ama alikuwa tu anamwish rest in peace Shalkido baada tu ya kuweza kufariki. Ukumbuke ni issue ambao pia tu imeweza kuwa complicated kabisa, kwa sababu tu ni hivi majuzi tu Shalkido aliweza come out na kuweza kuomba Wakenya tu waweze kumsaidia na issue kidogo ambazo pia alikuwa nazo, akisemekana tu ya kwamba ama alisema tu ya kwamba yuko financial stable, kitu ambacho pia Wakenya tu ukiwemo Eric Omondi, Oga Obinna waliweza kuchip in na kuweza kumsaidia Shalkido na pia tu kuweza kumnunulia pikipiki, kitu ambacho pia alikuwa tu anaendelea vizuri, lakini kwa bahati mbaya akaweza kupata accident ambapo pia imeweza claim life ya kwake, issue ambapo pia watu wengi tu zaidi wameweza ama mashabiki zake wameweza kushtuka tu pale katika mitandao za kijamii, kwa sababu tu alikuwa mmoja Gengetone artist hapa nchini Kenya ambao pia walikuwa katika Sailors Gang, na ni hivi tu majuzi aliweza kujitokeza tu aweze kusaidiwa. Ni issue ambayo pia katika Udaku 254 tunasema tu pole katika familia ya Shalkido kuweza kumpoteza Shalkido ambaye pia alikuwa tu anajaribu tu kuendelea kimaisha, lakini kwa bahati mbaya akaweza kupata accident. Tunasema tu pole kwa familia kwake. Katika Udaku 254 na kupatia story ambazo zina trend mitandaoni, una make sure umesubscribe kwenye YouTube.
Baby wa baby.
Now.
Alafu huyu ni baby.
The what's it called, Blue Band.
Mafi, Mafi, Muskla.
And
You know what? Yeah, this is it.